Tunaelekea ukingoni, mtazamaji. Ehe, ndugu yangu Maliki, jina la zamani sasa. Ehe.
Wito wangu wa mwisho,
Mhm.
kulingana na muda, naomba nifupishe, maana ushuhuda wangu ni mrefu sana.
Mm. Mm.
Niongee tu kwa watu ambao mko kwenye ndoa na wenye watoto. Mimi huyu mtoto niliye naye ndiye alinifanya niyajue mengi. Yaani tangu anazaliwa nimezurura sana kwa waganga, nikiwa kwenye hiyo imani ya Uislamu kabla ya kukutana na Yesu.
Mm.
Kwa sababu kilichonifanya nikakutana na Yesu ni huu mguu huu.
Mm. Ni mguu huu hapa.
Huu.
Mhm. Na mtu ulikuwa umeokoka vizuri. Ehe.
Nilikuwa nimeokoka vizuri hapo kabla, nikajichanganya nikaingia huko, lakini kilichonikuta ni hicho.
Mhm. Mhm.
Sasa baada ya mwanamke huyu kujifungua tu, kwanza walimchukua kwa lazima, kumtoa kwangu mimi wakampeleka kwao.
Mhm.
Haikupita muda mrefu akajifungua. Alipojifungua, huwezi amini, heka heka zikaanza pale pale kwao.
Mm.
Ile familia ilikuwa ajabu sana. Wao usipomkuta mganga ni mchawi, usipomkuta mchawi ni mganga.
Mm. Familia.
Ile familia walikuwa ni Wazigua.
Sasa utajuaje? Ah.
Na
Sasa utajuaje kwamba ni mchawi huyu ni mganga?
mimi nilikuwa nimeoa katikati yao kwao.
Ah, kwa hiyo unajua kabisa kama ni mjomba huyu mjomba ni mganga.
Kwao maana walikuwa nakutana na vingine wakati mwingine walikuwa nasutana wenyewe kwa wenyewe.
Aha. Ehe. Aha. Ehe.
Mpaka humo humo ndani mwanangu alikuwa anachukuliwa. Nimewambia tangu anazaliwa ilikuwa ni heka heka.
Mhm.
Kupatikana kwenyewe ilikuwa bahati kabisa.
Mhm.
Pamoja na kuwa nilikuwa kwenye Uislamu, lakini nilikuwa najua kanuni ya kumrudia Mungu. Kwa hiyo kuna wakati nilikuwa natubu, naomba Kikristo.
Mhm. Mhm.
Sasa yule mwanangu alikuwa anachukuliwa, anayemchukua ni mtu wa karibu kabisa.
Anamchukua kwenye ulimwengu wa roho wa mwili.
Wa roho, tena wa roho. Ulimwengu wa roho uko wa aina mbili. Upo wa nuru anaokaa Mungu na malaika zake wema, na upo ulimwengu wa roho wa giza anapokaa shetani na malaika zake wabaya na maajenti wake wakiwemo wachawi na waganga.
Mm. Mhm.
Basi kwa alikuwa anachukuliwa kwenye ulimwengu wao wa roho wa giza, wanamchukua anaenda huko.
Mhm. Mhm.
Wanapompeleka huko, walikuwa wampeleki kwenda kufundishwa uchawi, ila bibi wa yule mtoto ndiye alikuwa anampeleka kwenda kumfanya kuwa kiti cha kukalia.
Mm. Mtu anaweza kufanywa kiti.
Na mtoto mdogo.
Utajuaje? Mpaka mtoto mdogo anakuwa kiti. Hivi kiti ina maana wanamkalia kama kiti ulichokalia hapo?
Kiti sasa ukifika kule mtu ukifika kule kwenye ulimwengu wa roho, watu anaweza akakuweka anavyotaka.
Mm. Mm.
Maana si ujitambui.
Eh.
Anakuweka anakukalia tu. Ndio maana
Usiniambie kuna watu hapo kwenye ndoa huenda wanakaliwa.
kukaliwa, kunyonywa damu ni vitu vya kawaida. Yaani kugeuzwa uzee,
Yaani ni kijana lakini unaonekana mzee.
ni vitu vya kawaida, vipo. Vipo kabisa. Ndio maana nimewaambia wito wangu kwamba ni vizuri kumuombea huyu aliye naye, tena ikibidi kama ni mwanaume kumuombea mke.
Mm.
Maombi ya kufunga. Tena wakati unaomba, muombe Mungu akufunulie ulimwengu wake wa roho.
Mm.
Ujue ni ulimwengu wa aina gani kwenye ulimwengu wake wa roho. Huyu mwanamke yukoje? Kama ni mwanaume, kama ni mwanamke, muombee mwanaume ujue ulimwengu wake wa roho.
Mm.
Anaishi kwenye ulimwengu wa aina gani? Maana unaweza kaishi na mwanamke, kumbe unaishi na mchawi ndani ya nyumba. Na wengi wanaishi, unakuta ni Mkristo kanisani, lakini mke aliye naye ni mchawi.
Mm.
Na ni mchawi mkubwa tu. Na usiku wakati anaondoka naye, huyu mwanamke mchawi, ukiishi na mwanamke wa namna hii, huwezi ukaomba kwanza nyumbani.
Mm.
Halafu utagombana na ndugu. Hata wale watu wanaokuja kukushauri mambo mema ya Mungu, akitokea mtu wa namna hiyo, mwanamke akimchukia tu, ile chuka na iambukiza na kwako. Unaweza ukawachukia ndugu, ukajaribiwa hata kuwafukuza wote ndugu zako. Kwa ajili ya mwanamke wa namna hii. Lengo anapokutengeneza namna hii, ujue hamtafika.
Mm.
Mwanamke mchawi, mpaka Biblia inasema usimwache kaishi.
Mm.
Huwa hawana jema. Anaenda na wewe ikifika muda fulani, kwa sababu kila baada ya muda huwa wanatolewa sadaka, wanatoa sadaka. Wanatafuta wapi ambapo moyo wa yule mwanamke upo. Mwisho wa siku mwanamke akisha kugombanisha na ndugu zako, Kama ni mchawi, mwisho wa siku ni kukutoa sadaka tu.
Anaweza?
Kirahisi kabisa.